من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'du, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mtaangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kukomenti, kulike, kusubscribe na vile vile kushare kwa watu wengine. Ama bado, ndugu zangu, leo tumeona katika mawaidha yetu haya, basi tuzungumzie juu ya kupenda na kuchukia. Kupenda na kuchukia, hichi ndio tunachoomba, kwa sababu kupenda na kuchukia hakuwezi kukosekana katika ndani ya moyo wa mwanadamu. Bana, lakini kupenda kunaleta maafa makubwa na kunaleta maangamizo, lakini na kuchukia vile vile kunaleta maafa makubwa na kunaleta maangamizo. Kwa hivyo tukaona tuzungumzie juu ya jambo hili ili ipatikane nafuu kwa watu, ipatikane nusura kwa umma, watu wapate duniani, watu wapate nafuu, wapate nusura kutokana na kitu kupenda au kuchukia. Ndugu zangu, kupenda kama tunavyosema na kuchukia kuna maafa, kuna matatizo mengi. Nikitoa mfano, Ibilisi alikuwa na daraja kubwa mbinguni, alikuwa na daraja kubwa mpaka akaitwa Abasijida, lakini mambo yake yaliharibika baada ya kumchukia baba yetu Adam. Uchukio, kumchukia Adam ndio ikawa sababu ya kuangamia Ibilisi. Sio hivyo tu, like hata Bani Israeli walikuwa wana heshima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukisoma Qur'an unaona kwamba Allah aliwafanyia Waisraeli mambo mengi mazuri mazuri, tumefahamiana. Lakini nao walivyokuja wakapenda, wakampenda Isa ibn Maryam, wakampenda sana, wakampenda sana, mpaka katika kumpenda kwao wakasema huyu, wengine wakasema huyu Isa bin Maryam ni Mungu, wengine wakasema ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo mapenzi yao haya basi yakawafanya waingie ndani ya laana, yakawafanya waingie watoke ndani ya mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaonesha ionekane, kila mmoja ajue kwamba mapenzi yanaweza kuleta maafa, yanaweza kuleta madhara, yanaweza kuleta maangamizo. Mapenzi mpaka yakakutia ndani ya moto. Lakini na chuki vile vile, ukuchukia pia kunaweza kukaleta maangamizo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaionyesha njia. Kupenda kwa sababu lazim kuwepo, kuchukia lazim kuwepo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema upende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukipenda kwa ajili ya Allah basi hakuna madhara, hakuna madhara. Na ukachukia kwa ajili ya Allah basi pia hakuna madhara. Kwa hivyo mapenzi ambayo hayana madhara ni yale mtu atakuwa anapenda kwa ajili ya Allah. Kuchukia ambacho hakuna madhara ni kule kuchukia ambako mtu atachukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaonesha hapa hata maswahaba, kwa sababu hii kupenda haimo ndani ya moyo ya mtu mmoja. Kila mtu, hata maswahaba nao vile vile walikuwa wanapenda na walikuwa wanachukia. Na ukitaka ujue kwamba kunaleta maangamizo sasa, hata maswahaba nao vile vile waliteleza katika kupenda na katika kuchukia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, Musa alayhi salatu wasalam alikuwa akiondoka mahali akimwachia ndugu yake Harun. Kwa hivyo mahali akiondoka Musa anakamata Harun. Na mimi katika umma wangu huu Haruna wenu nyinyi atakuwa ni Ali bin Abi Talib. Lakini kumbe ndani ya wale wale maswahaba kuna baadhi wanampenda Ali na kuna baadhi hawampendi, lakini walikuwa hawaoneshi. Kama tulivyosema katika YouTube zilizopita, mapenzi yanakuwemo ndani, yanakuwemo ndani. Huwezi kujua wewe. Mtu anaweza kujua akakujia akakuonyesha, anakuonyesha mapenzi makubwa sana, kumbe ndani ya mapenzi yake kuna sumu ambayo ndio kaitia ndani ya mapenzi yale aje akuangamize. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kila umma una Haruna wake. Kila watu wakati wa Musa kulikuwa na Haruna wao. Musa akiondoka anamwachia Harun. Na mimi na muda wangu sasa umefika, safari imekuwa dhahiri hii, sina tena muda, basi nakuachieni kwamba Haruna wangu mimi ni Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib, nikiondoka mimi mamlaka yangu atashika Ali bin Abi Talib. Na kwengine akasema nimekuachieni vizito viwili, kama mkishikamana navyo hamtopotea milele. Nimekuachieni Qur'an. Maneno yao wanaambiwa maswahaba, wanafahamu zaidi maneno ya mtume kuliko mtu mwingine. Nimekuachieni vitu viwili, kama mkishikamana navyo hamtopotea milele.
Kitabu na watu wa nyumba yangu, ndio yale yale ndani ya nyumba ya Ali ya Mtume ndio yumo Ali. Lakini kumbe waligawika. Kuna baadhi yao walikuwa wanampenda Ali, lakini kuna baadhi yao walikuwa hawampendi. Wale waliokuwa hawampendi sasa, hata walipopewa maagizo, wale wanaochukia wanachukia ndani ya nyoyo zao, na ipo kwa kiumbe yoyote, kiumbe yote. Usione kwamba ni ajabu kuambiwa ndani ya masahaba kuna masahaba hawakukubaliana na maneno ya Mtume, na ndio tena katika kusosa kukubaliana huko mpaka leo sisi ndio tunapata matatizo. Ukisikia huko Mashariki ya Kati vumbi la Mayahudi linamwagika huko, sio kwa vingine, nasaba yake, msingi wake wa yote haya watu walikataa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huko siko, kwa sababu tutazungumzia muda mwingine. Lakini uelewe kwamba Mtume aliagiza hivyo na maswahaba walisikia kwamba akiondoka Mtume sisi tutaongozwa na Ali, lakini wakagawika sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo ilikuwa inampenda Ali, haya maneno ya Mtume waliyashika moja kwa moja, lakini kuna sehemu ambayo watu wengine walikuwa hawampendi Ali, hawampendi Mtume, hawa hawakushika maneno ya Mtume. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakagawika. Wale wanaompenda wakachukua sawa sawa yale maneno ambayo nani aliyasema Mtume. Ndio maana tunaambiwa tupende kwa ajili ya Allah na tuchukie kwa ajili ya Allah. Hapo ndipo tutakapopata nufaa. Lakini kama tunapenda kwa ajili ya nafsi zetu, mtu unapenda kwa sababu ya nafsi yako, basi umevutika mahali, basi unapenda tu. Sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mapenzi yako hayo yeye hanufaiki. Hakuna sababu yeye ambayo ataona haya sawa, kariria vizuri, kafanya vizuri mja wangu. Hapana. Wakakataa masahaba. Wale wanaomchukia wakakataa, wanaompenda wakashika. Kwa hivyo hapo mafanikio yakaja moja kwa moja kwa wale waliokuwa wakimpenda Ali, wakakubali, wakamshika. Na alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale walishikamana na Ali kama vile alivyoagiza mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale waliokataa ambao walikuwa wanachuki na Ali, walikuwa wanachuki na Ali, wakakataa, basi walikataa kweli kweli. Manake ukisikia kwamba Ali aliuawa, ndugu yake Mtume, na ndiye aliyebashiriwa kushika nafasi ya umma huu, ukisikia aliuliwa, basi aliuliwa na lile kundi lenye kumchukia, kwa sababu ya chuki lilikataa mpaka maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile ambavyo Ibilisi alaini kwa sababu ya chuki aliyakataa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaisjudu li Adam fasajadu ila Ibilisi aba, akakataa kwa sababu ya chuki. Kwa hivyo na hawa vile vile maswahaba wakakataa kwa sababu ya chuki. Baada ya kukataa kwao, sasa ndio ikawa balaa kubwa. Pande ambao zilizopenda kupenda Ali wakashika maneno ya Mtume, na pande zilizokuwa kumpenda Ali wakayakataa. Kwa hivyo pande hizi zikapambana, ndio ukasikia Ali aliuliwa, Hassan aliuliwa, Hussein aliuliwa, Fatuma alikuwa na dhiki sana. Hawa wote ndio wale ambao Mtume anasema nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Hawa wote lakini waliuliwa, waliuliwa ndugu zangu, kwa sababu ya kuchukia. Wale waliochukia wakafanya mauaji makubwa, lakini wale waliopenda walishika pale pale. Kwa hivyo haya sio yamemalizika huko. Hata sisi, mimi na wewe tunawajibika kupenda kwa ajili ya Allah na tunawajibika kuchukia kwa sababu ya Allah. Ukitizama leo, anaweza kusimama mtu, tunamalizia, anaweza kusimama mtu akasema hakuna bana, hakuna bana. Watu wanakaa mamia kwa mia, maelfu kwa maelfu, wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale wanaochukia au wale waliopata fadhila kwa wenye kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema hakuna bana, aya ya Mwenyezi Mungu iko pale pale. Na kama alivyokataa Ibilisi, kama walivyokataa Bani Israili, na sisi tunakataa vile vile mfano wenyewe kwamba tunawasikiliza waliokuwa siwo. Aya ya Mwenyezi Mungu inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Haya ni maneno ya wazi wazi, lakini wanaomchukia Mtume au waliochukua pesa kwa wale wanaomchukia Mtume, basi wanasema hapana bwana, sisi hatujayaona haya, hatuwezi kabisa kabisa kusema Allahumma salli, au watu wanashikanika. Haimo ndani ya Qur'ani, haimo ndani ya Qur'ani, Haya yanakuja kwa sababu ya mapenzi, na wale wenye mapenzi na wale watu ambao wamepotoka wamekwenda upande, watakavyosema vyovyote kwa sababu ya mapenzi, wao wanasikiliza tu. Ndugu yangu Muislamu, penda kwa ajili ya Allah, hata akiwa shekhe wako, akiwa babako, akiwa mamako, lakini mpende kwa sababu ya Allah, kwa sababu ukimpenda kwa sababu ya Allah ndio utakapofanikiwa. Lakini ukimvuta ukamtia ndani ya nafsi yako kwa mapenzi yako tu, kwa mapenzi yako, shekhe anasimama anawaambia watu hakuna kumsalia Mtume, hakuna, na watu wako wanaowafuata wako kwa sababu ya mapenzi, wanajua kabisa kabisa kwamba hili silo, lakini wanafuata kwa sababu ya mapenzi. Mwenyezi Mungu tujalie sisi tuwe tunapendana kwa sababu ya Allah au tunachukia kwa sababu ya Allah. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.